Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi amma ba'd. Ndugu zangu sote tuliokutana hapa, kubwa ambalo limetuleta ni jambo ambalo wala ilikuwa hakuna haja ya kusema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, kafaa bil mauti mauidha, inatosha mauti kuwa ni waadhi. Kijana wetu, mwingine mtoto wetu, mwingine kaka yetu, mwingine mjomba wetu, yuko sehemu ambayo saa hizi la sahiban fi wala rajul illa man ata Allah biqalbin salim. Amesema Sheikh Kurwa pale, kama ni wewe saa hizi ungekuwaje? Maneno mazito sana. Ili nimalizie tu kwa moja, wakati shekhe anasoma Qur'ani ile aya moja hapa amesoma ya mwisho, akasema alladhina idha asabatuhum musiba qalu Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan minha. Uimalize hiyo dua, utapata malipo makubwa sana. Jamani, sisi ambao tumepatwa na msiba huu tunatakiwa tusemeje? Inna lillahi, yani ukenda vingine umepata hasara. Aliyekufa ni kijana mdogo sana, msimkalie vikao, sio tusikae vikao. Aliyekufa ni kijana mdogo kweli kweli. Sasa sisi wazee huwa tuna tabia, akifa mzee lakini akifa mdogo kuna vikao. Hivi vikao vitatupeleka pabaya. Hii ni kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Sheikh wangu Hamza, kullu nafsi basi. Lakini tukikaa vikao, tukiwatuma watu kwa hiyo miungu yao, finari jahannam wote. Mkaenda kumjadili Allah, kwa nini kafa? Kafe nani sasa? Kwa mimi tu nimalizie hapo, alladhina idha asabatuhum musiba qalu Allahumma ajirni fi musibati. Allah subhanahu wa ta'ala, tulipe ujira kwenye msiba huu, wa khalifni khairan minha, alafu pia utupe badali ya huyu Athmani bin Ahmad, utupe badali yake, utapata thawabu kubwa sana. Mimi niishie hapo kwa sababu hii nafasi imeporwa. Wajua mtu wa bahati lazima utaonekana. Mimi na bahati sana. Nasema inshallah. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Asante sana.